Kwingineko ni kwamba familia za vijana wa kizazi cha Gen Z waliofariki dunia katika maandamano ya mwaka jana na mwaka huu pamoja na wanaharakati wamekashifu vikali hatua ya polisi kuvuruga maandamano yao hii leo walipokuwa wakiandamana kuelekea Ikulu, huku wakiwa na matumaini ya kuzungumza na rais. Kulingana na vijana hao ni kwamba polisi walikuwa wamepewa notisi kuwa kutakuwa na maandamano ya amani hii leo ili kulilia haki yao ya vijana na vijana wengine ambao waliaga dunia wakati wa maandamano ya vijana hao. Wameelezea kuwa watu wengi walipoteza maisha yao wakati wa maandamano, ila hamna haki yoyote kufikia sasa iliyotendeka, kwani washukiwa wa mauaji bado wanaendelea na shughuli zao za kawaida, wakilaumu serikali na idara ya polisi kutowajibika ipasavyo.
Would like to condemn in the strongest terms possible the actions of the police, because they had already been notified about today's demonstrations. And despite this notification, they have arrested our comrades, they have disrupted the march and made sure that we will not get to our destination, which was State House. We are determined to make sure that nobody gets away with murder. All we want is justice.
Tumekuja street pamoja na familia na amputees wa police brutality because we think that the government imesahau hawa watu, because what the families were demanding is just justice, and also there was also something called compensation which was brought by William Ruto and which was unconstitutional because he has no mandate to choose a panel of compensation or whatever. The families were saying they know the killer cops, so why are they not arrested? Because like the Rex Masai's case, since 2024 till date, we haven't seen any action from the government or